Baada ya mapokezi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Daktari Tulia Ackson, katika uwanja wa Bunge kumefanyika hafla fupi ya kumpongeza na viongozi mbalimbali wameshiriki hafla hiyo, ikiwemo Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Zungu. Na katika hotuba yake amezungumza namna mitandao ya kijamii ilivyoharibu kura za urais wa Dr. Tulia katika uchaguzi wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU uliofanyika Angola jijini Luanda.
Katika bilateral ambayo alikuwa anamsaidia Mheshimiwa Spika, wanauliza why her? Kwa nini yeye? Tukamwambia vitu vitatu: integrity, confidence, discipline. Majibu aliyokuwa anayajibu yamewafanya watu waingiwe na aibu. Wenzake walikuwa kama vile ni wanaharakati. Akisimama mtu na mikono, mimi niko hivi, mimi niko hivi, akiuliza swali la maana la msingi hana jibu. Spika wetu katika mambo yaliyomvusha haya matatu, lakini kubwa ni Mwenyezi Mungu na msaada kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, msaada mkubwa sana, lakini na yeye akajiongeza. Majibu ya mazingira anayo, mambo ya climate ndio haya mazingira anayo, haki za binadamu yapo, demokrasia duniani ipo kichwani. Sasa atakosa ushindi kweli huyo? Sasa Dr. Mhagama kwa kweli na timu Tanzania wamefanya scientific uchaguzi. Walizilebo nchi kwa rangi tatu: nyekundu, manjano na kijani. Na kila mtu akapewa jukumu ya nchi zake. Zikawa nchi nyekundu ngumu kuzitoa. Tukasema hao tutakula nao sahani moja. Tukawaambia adui mwingilie nyumbani kwake. Tukamwandaa Londo. Londo simama. Kuna neno la kizungu linaitwa sleeping with the enemy. Sina maana hiyo. Maana yake anachokula unakula naye, akaenda chooni unakwenda naye. Londo amefanya kazi kubwa sana ya kujua mikakati na kuleta ripoti kuwafanya sasa wengine wote tulikwenda kuweza kujua strength zao, weakness zao na opportunity ambazo wanazo. Tuliogopa uchaguzi, lakini Mungu alishasema tunashinda. Kabla ya uchaguzi, wajumbe hawataki lolote zaidi ya kupiga picha na mgombea wetu. That was the message written on the wall, Tulia for presidency. Wagombea wengine wote wakajua sasa pa biashara imekwisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hongera sana. You deserve it na umefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais amemtuma mpaka waziri wa mambo ya nchi za nje kuja Angola. Hii imesaidia kupunguza rangi nyekundu, kuileta manjano na kuivuta kijani. Sababu foreign minister ana kazi kubwa. Hawa mabalozi watatu msione hivi. Kazi hii imeanza miezi 10 iliyopita, haikuanza wiki 2 zilizopita. Kwa engagement ya diplomasia Engagement za diplomasia zilinyanyua taifa letu. Namshukuru tena Mheshimiwa Rais, kwa kweli ameheshimisha taifa letu. Kikubwa, Mhagama alishafanya mkakati wa kujua tunaingia kura zetu ngapi. Mhagama amefanya kazi nzuri sana. Na naibu katibu mkuu huyu, hebu mchukueni chama kule apige kama Baleke vile. Mchukueni huyu, mtu muhimu sana. Sasa tulipitiwa kitu kimoja. Kura za Mheshimiwa Spika zilikuwa zaidi ya 200 na ushee. Kulikuwa na kanuni ambayo ilitupita wote. Sisi tulihesabu kila nchi kura tatu, tukawa tunakwenda nazo kura. Kumbe kuna kanuni kwenye uchaguzi, kama nchi ikija na wajumbe, kama hakuna mwanamke, basi nchi hiyo itapewa kura hii moja. Kwa hiyo wale wajumbe watatu wa kiume waliokuja kapiga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye nchi takriban 30 au 25 tulikosa kura mbili mbili. Lakini ngoma hii ilikuwa inakwenda 200 na juu kabisa. Tulipata changamoto siku moja kabla, na nyinyi mmeona, na hii ndio udhaifu na jambo la kusikitisha kwenye taifa letu. Watanzania tunapenda kujidanganya, kujitukana sisi wenyewe, kuharibu heshima nchi yetu kimataifa. Mitandao imeandika mambo ya uongo, uongo, uongo. Bahati kwa sifa ya mgombea, hata wale ambao hakutaka kutoa kura wakasema huu ni uongo, na sasa tunatoa kura kuonesha watu wenu kuwa ni waongo. Na haya hayako kwenye siasa, yako mpaka kwenye mpira. Mama Samia oye! Dr. Tulia oye! Wachambuzi wa michongo. Timu za nje zikija kwetu sasa zinakuja na vifaa vyao kutokana na maneno yetu. Tunaharibu heshima ya taifa letu jamani. Tunaleta ushabiki, kumbe tunachafua heshima ya taifa hili ambayo rais usiku na mchana na serikali yake wanahangaikia kuinyanyua taifa letu. Niombe tuendelee kumwomba Dr. Tulia, majukumu yake ni makubwa, lakini ataweza, sababu uwezo anao, nguvu anazo, na kikubwa Mwenyezi Mungu na serikali yetu iko pamoja na yeye. Mheshimiwa Dr. Samia, Dr. Tulia, kila laheri. Tumeona ulivyohangaika, alikuwa halali, ukipiga simu 11 asubuhi anakupokelea, 9 anakupokelea. Sasa unajiuliza nalala saa ngapi?